Samia, hivi unajua unazidi kujidhalilisha wewe mama wewe? Hivi unafahamu kwamba unazidi kujidhalilisha? Inamaanisha kwamba hii nchi haina sheria. Juzi Simbachawene kasimama nikamwambia yule baba ni mnafiki. Yule baba yule hamna kitu kizibo yule, niliwaambia. Akajifanya ho, sijui hairuhusiwi askari kumkamata mtuhumiwa akiwa amevaa kiraia. Kumbe ni genge, niliwaambia ni genge la utekaji analimiliki Samia mwenyewe, na hiki kitu Watanzania wote tunajua. Ni vile tu sisi hatuna bunduki kama yeye, lakini Samia ni muuaji tu mzuri. Samia ndo anawatuma wa polisi kwenda kuteka vijana, lakini polisi wanashindwa kujisahau, wanashindwa kukumbuka kwamba wao ni Watanzania na wao sisi tunapambania wao pia maslahi yao. Haya, juzi Simbachawene kajibwabwalisha pale lizee jitu zima lile likae tu sasa hivi lile wajukuu, kwa sababu halina pawa yoyote kwenye uongozi, linakaa linapelekwa pelekwa tu na Samia. Samia sasa hivi amesharuhusu, yani askari yoyote ukiteka mtu ukafanikiwa kumuua, haya, ukampelekea akiwa mzima, haya, ni hela tu zinasoma. Sasa hivi Samia ndio kitu anafanya, lakini polisi mtapata shida sana, kwa sababu tupo wengi afu wote tumenyooka hivi. Tupo wengi afu tumenyooka hivi, yani mnamkamata huyu anakuja wengine sita. Kwa hiyo ni michongo yao. Kama angalia leo jana walivyoenda kumkamata yule kaka, wameenda kumkamata wakiwa askari wengi na mitutu yao. Yaani mpaka najiulizaga hivi, nyewe mna uhakika hawa askari ni wa Tanzania? Mbona ni washenzi namna hii? Mbona ni washenzi namna hii, ni wajinga? Haki ya Mungu hakuna kitu mimi kinaniuma kama askari kuongozwa na kusimamiwa, yani askari jeshi letu kuwa na askari ambao hawajasoma. Yaani msomi huwezi ukampeleka hivyo. Mimi ni mtu ambaye kutokana na mazingira ya mishe zangu nakuwa kwenye kesi mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi waga ninajua nifanyeje ili kesi yangu itoboe. Yaani waga ninaelewa nifanyeje. Mnamfahamu Kingai? Kwenye hizi kesi za kawaida kawaida hizi, Kingai ni mtu ambaye Kingai ni kiongozi mzuri sana. Mimi kashasuluhisha vitu vyangu vingi sana. Sana. Juzi kati nilienda hapo Stakishari, wale askari wakalakala rushwa, walipokuja kwangu mimi simu ziko pale ubaoni na nyinyi muwe mnapiga. Ukienda kituo cha polisi kwenye hizi kesi za kawaida, achana na hizi ambazo Samia kashatoa oda kwamba watu wauawe, watu watekwe. Hizi kesi za kawaida kawaida, usimpe hongo. Usimpe hongo askari yeyote, wana njaa za kipumbavu sana. Sasa cha kufanya, wewe ukienda pale, ukimuona askari anakuzingua, kwanza kwa heshima, anza na OCD. Yaani kwa kumheshimu. Ukimuona aeleweki, maOCD wanakuwaga majeuri, maOCD hawanaga nidhamu. Nenda kwa RPC. Mpigie simu RPC. RPC akikupa porojo, mpigie simu DCI, afande DCI. Namba ziko pale, muwe mnaacha ujinga na nyinyi wa Tanzania. Ukimpigia simu afande DCI, utaona sasa wale wa chini wale wanapopapalika. Mimi wakawa wananiomba rushwa pale Stakishari juzi. Yule anaitwa afande nani? Afande Gaspar, mpelelezi yuko pale. Akawa ananitaka, ananiambia dada, unajua mafuta sijui ni na nini. Mwenzake akamnanilia, akamstua. Oda imetoka huko. Kwa sababu mimi tayari nishaona wamenizingua, kuna mkuu wa kituo pale mlevi mlevi, nikapiga simu nikasema hapa mimi ni 1 2 3. Wakatengeneza mazingira ya rushwa pale nini, na watu ndio washtaki na wenyewe wajuaji wajinga wajinga wakaliwaliwa viela pale. Mwisho wa siku lakini alhamdulillah vitu vyangu mimi vilienda sawa. Japo nilishindwa pamoja.